Amri ya mdomo yake inasema, enyi watoto waheshimu baba na mama,
The word, the commandment says, ye children, honor your father and mother.
tii baba na mama. Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
Obey your father and mother. That's the first commandment with a promise.
Muheshimu, pata heri, kae siku nyingi hapa duniani.
Honor. You are blessed. You stay more days on earth.
Amen.
Amen.
Kuharibikiwa kuko, magumu yako huja maishani, lakini siku nyingi ziwe za mema, nategemea kule kwa baba na mama uliishije,
Distractions are there. Difficulties come in life. But so many days, let them be blessed. It depends how you lived with your father and mother.
maana huko ndio mwanzo wa maisha ya mwanadamu.
Because that's the beginning of the life of man.
Uliishi ukiagizika,
Were you commandable?
kokote uendako utakuwa mtu wa kuagizika.
Wherever you go to, you'll be commandable.
Uliishi ukitii, kokote uendako utakuwa mwana mtiifu, ni kwa mume, ni kwa kazi.
Were you obeying when you lived? Wherever you go, you'll be obedient to your husband or your working place.
Haleluya. Lakini kule uliinuka na dharau na kutopokea maagizo,
Hallelujah. But you despised and not receiving commands,
kokote uendako utaona huna uwezo wa kupokea agizo.
you'll have no power to receive any commands.
Tapokea leo, kesho umesahau.
You'll receive tomorrow, tomorrow you've forgotten.
Mkubwa anasema sijana nilikuagiza ufanye hivi. Ah, pole pole mdogo.
So the boss says, I told you to do this.
Siku mbili umetii, umesahaulishwa.
You have honored in 2 days, the other day you've forgotten.
Ah, si Charo nilikwambia kazi yafanywa. Ah, ndio kweli.
Charo, I told you to do this.
Ah, watajua hapa hakuna mtu.
Then they'll know that you have no one here.
Napewa termination letter, go.
You'll get a termination later.
Oh, kuna upendeleo.
Oh, there's favoritism.
Kuna upendeleo, kuna fitina kampuni hii.
Yes, there's a lot of biasness in this company.
Wamekuangalia utaharibu kazi.
Okay, they knew that you're going to be destructive.
Maana mtu wa kusahau huagiziki.
Because you're one who is always forgetful. You're not commandable.
Na ni kwa sababu baba au mama alikuwa akiagiza kazi, ulikuwa wasikia kusinywa, wasikia kuchoka.
And it's because when your parents were commanding you, you are so much bored. You are so tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu leo
So because today
umefikia kwa riziki yako upate kula na kunywa, usomeshe watoto, maana kuna mshahara.
you've got your subsistence because you have your salary, then you want to be commandable now.
Ndio leo wataka uwe mtiifu sasa, na hukutunza maneno ya kinywa chake Mungu.
And you do not take care of the words of the mouth of the Lord.
Lakini leo kwa sababu ni riziki yako wataka utunze, utii, uheshimu, ili uongezwe mshahara upate cheo.
But because you have your subsistence, you want to take care and honor so that you can be added your salary.
Utapewa kusahau na kuharibu kazi hiyo,
You'll be able to be forgetful and be destructive.
maana una nguvu za laana za kutotii, kwa sababu hukutunza maneno ya kinywa chake Mungu.
Because these are the strength of a curse. You did not take care of the words of your mouth.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanya yasiyo ya heshima, maana upate zawadi, uzawadiwe na wandugu na wadada,
You are doing things that are not honorable so that you can get gifts. You are gifted with brothers and sisters so that you please them
uwapendeze wao, ufanye vile wanavyotaka, maana hawajaokoka.
and you do what they want because they are not saved.
Watunza riziki yako ya kupewa zawadi kubwa kubwa, na umeacha maneno ya kinywa cha Mungu.
So you can want very great gifts and you've forsaken the words of the mouth of God and you are doing what's not right before people, before your parents.
Unafanya yasiyofaa mbele za watu, mbele za wazazi, watunza riziki yako.
You are taking care of your subsistence.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu akaokolewa, ijapo alifika kwa majaribu, maana majaribu yako na dhiki iko.
Job was saved, even though he got to temptations, they're there, and tribulations are there.
Alisema kisha akinijaribu nitasafishika kama dhahabu.
When he said, even though he tries me, I'll not be broken like gold.
Ili mtu usafishike mpaka upitie kwa majaribu.
For you to be cleansed, you have to pass through trials.
Mambo magumu yakija maishani mwako, mara nyingine ni Mungu anataka akusafishe.
When hardships come in your life, sometimes God wants to cleanse you.
Baada ya vita hivyo na dhiki hizo na fedheha hizo, lakini unatenda la Mungu, humtendi Mungu dhambi katika dhiki hizo na katika upungufu huo, lakini watenda la Mungu, watumikia Mungu katika uchache.
After the fights and the tribulations and the dismays, but you're doing the work of God. You're not sinning against God in the tribulations and in the deficiencies, and you're doing that of God. You're serving God in the little you got.
Hutunzi riziki yako, humtendi Mungu dhambi, uko tayari ule kinyonge, atakusafi.
You're not taking care of your subsistence. You're not sinning against God. You're ready to eat feebly. He will cleanse you.
Baada ya hapo utaona anabariki njia zako.
After that, he will be in your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya hapo ataona anaonekana biasharani mwako, ni kufuga kuku, ni kufuga ng'ombe, ni kulima, ni kwa makampuni.
He will be in your businesses, in your chicken rearing, in your cattle rearing, in your farming, in your companies, because it's got to a point you are sinking, but you took care of the word of God.
Maana ulifika mahali umedidimia, lakini tena ukajalila Mungu hivyo hivyo. Katika uchache wako ukatumikia Mungu hivyo hivyo, ukadumisha maneno ya kinywa chake Mungu, ukayatunza.
In the little you got, you serve God. You are able to take care of the things of your mouth, and you took care of them.
Miguu yako hukukengeuka kufanya kinyume na Mungu.
Your feet, you did not decline to do against that of God.
Ulienda Mungu atakako, ulifanya Mungu atakayo.
You went where Jesus wanted. You did what God wanted.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakusafi uwe safi kama dhahabu.
He will cleanse you. You'll be pure as gold.
Dhahabu ili iwe ng'ara kabisa mpaka ipitishwe kwa moto.
Gold is for it to shine, it has to pass through fire.
Moto mkali inasafisha dhahabu.
It has to pass through the furnace for it to be clear.
Wengi hamtaki dhiki, hamtaki shida.
So many of you don't want troubles and tribulations.
Huwa mara nyingine ni Mungu anataka kusafishe
Sometimes God wants to cleanse you.
utoke humo kama dhahabu.
You get out from there like gold.
Kama ni uzima uwe nao tele, kama ni baraka uwe nazo tele,
If you want life, you have it abundantly. If it's blessings, they should be there abundantly.
maana umeshinda vita, umetoka motoni.
Because you're a victor from the fire.
Kama Shadraka, Meshaki na Abednego walipotoka mule kwa moto, walikuwa moto moto, ndio waliongezewa imani na madaraka kwa kazi na heshima nyingi.
Just like Shadrach, Meshach, and Abednego, when they got out of the furnace, then faith was built up, and a lot of ranks and a lot of honor.
Mfalme akasema, kutoka leo katika nchi yangu Mungu ni Mungu wa Danieli, ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
And the king said, from today in this land, God is God of Daniel, God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Danieli naye mfalme akasema, kutoka leo Mungu ni wa Danieli.
And the king said, from today, God,
Haleluya!
hallelujah.